Kila itwapo leo serikali ya awamu ya tano inapigana kuhakikisha kuwa taifa la Tanzania linafikia uchumi wa viwanda pamoja na uchumi wa kati ifikapo 2025. Sekta ya ujenzi ni moja kati ya sekta kubwa hapa nchini ambazo zinakwenda sambamba na kukua kwa taifa katika nyanja mbalimbali ikiwemo eneo la miundombinu. Uwepo wa bodi ya usimamizi na usanifu majenzi umelenga kukuza sekta ya ujenzi kutokana na kuwepo kwa wataalam wenye viwango. Waziri wa Ujenzi Makame Mbarawa Mnyaa amesema kuwa ni vyema wabunifu na wasanifu majenzi wazawa kushirikiana na serikali katika miradi mbalimbali ya ujenzi hapa nchini. Waziri Mbarawa amesema hayo wakati akizindua semina endelevu ya 28 ya bodi ya ufanisi na ukadiriaji majenzi uliofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Ukenda tunajenga kwenye mambo ya meli sasa hivi pale. Tunatafuta naval architecture, hakuna nchi. Tunatafuta good marine engineers, hawapo. Hawapo. Lakini unasikia wapo, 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 lakini wanatakiwa watayarishwe. Kusoma bila uzoefu haisaidii sana. Unatakiwa viende vitu wakati mmoja, una uzoefu na umesoma. Kwa hivyo mimi nafurahi sana kwamba wakati huu serikali inafanya miradi mikubwa. Naomba tushirikiane na serikali tuwe sehemu ya maendeleo yale tunayoyafanya. Leo consultant wote tunaona kwenye miradi ya barabara wanatoka Ethiopia. Ukenda kwenye site, na bahati nimetembea site nyingi, kila site unaokwenda ukimkuta Mswahili anakuambia mimi natoka Ethiopia. Hile haikutokea bure, isipokuwa walitayarishwa. Naamini na sisi tukijitayarisha vizuri, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 tutakuwa na wataalamu wazuri.
Katika kuelekea Tanzania mpya, wasanifu majengo hapa nchini wamejipanga kwa lipi? Huyu hapa Dr. Huba Nguluma, mhadhiri na msanifu majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi.
Tunaomba kwamba serikali ijaribu kutumia sisi wataalamu kama architects na quantity surveyors wakati wa kusanifu na kusimamia na pia wakati wa kutengeneza hizo gharama za majenzi ambayo tunawatumia sana hawa ma QS. Na kama ambavyo mmeona huko ni kwamba kwenye miradi mingi ya infrastructure wataalamu wao ma architects na ma quantity surveyor huwa hawatumiki. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana pia jambo hilo likitiliwa mkazo kwamba miradi yote hata kama ni infrastructure inakuwa na miradi ya majengo, wasanifu majenzi waweze kupatikana ili waweze kusanifu na wakadiriaji majengo waweze ili waweze kutoa gharama zinazoeleweka katika miradi kama hiyo.
Uzinduzi huo umehusisha kuwapa zawadi washindi walioshiriki mashindano mbalimbali katika sekta ya ujenzi na usanifu majengo. Lucas Martin ni mmoja wa washindi katika kipengele cha nyumba nafuu ambaye ameweza kubuni njia ya kujenga nyumba kwa gharama nafuu. Ni kipi cha kipekee alichofanya?
Katika design hiyo, katika competition hii ambayo tulikuwa tunafanya, ambayo ni mshindi, nimeweza kutumia material ambayo yanapatikana Tanzania. Nimeweza kutumia matofali ya kuchoma ambayo yanapatikana sehemu nyingi Tanzania, lakini pia nimetumia tunaita mud mortar ambayo ni matope pamoja na kufanya kukazia kwa kutumia simenti. Lakini pia ni design ambayo imeweza ni nafuu sana, kwa hiyo Watanzania wengi wanaweza wakaweza kumudu gharama hiyo.
Walipatiwa zawadi pia wanafunzi walioshinda katika kipengele cha kuandika insha iliyowataka kuelezea ni nyumba za aina gani zitakazokuwa bora ikiwa serikali inahamia mjini Dodoma.
Ushiriki wa ujengaji majengo ni mzuri kwa sababu umetuongezea knowledge, hivyo tumejua kuhusu majengo, wataalamu mbalimbali, mfano wahandisi, wajenzi.
Nimepokea ushindi wangu kwa furaha sana sababu sikutegemea kabisa, sikuwahi kutegemea. Pia umesikia hata namba ya walioshiriki ni wanafunzi 1130. Ni wanafunzi wengi, hata sikutegemea ushindi. Na niliandika, yani sikuwahi kufikiria kwamba hata haikuwa kwenye akili yangu. Kwa hiyo niliambiwa tu kwamba umeshinda, kwa hiyo ikabidi nitoke Moshi nisafiri mpaka hapa.
Semina hizi zilianzishwa mwaka 2003 ambapo hufanyika mara mbili kwa mwaka.
Mtazamaji wa Mlimani TV, semina hii ambayo inahusisha wafanisi na wabunifu majenzi hapa nchini Tanzania itaendelea hapa katika ukumbi huu uliopo Mlimani City kwa takriban siku mbili, ikiwahusisha wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya ujenzi hapa nchini Tanzania. Bila shaka uwepo wao katika maeneo haya unaweza kuleta tija na kuweza kuinua uchumi wa taifa ikiwa kwamba Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda. Kutoka katika eneo hili, mimi ni Charles Kombe, Mlimani TV, elimu kwanza.